Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Tifu Doctor, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa na marudio yake siku ya Jumamosi saa 8 kamili mchana. Leo studioni tumebahatika kutembelewa na mtaalamu daktari bingwa wa masikio na koo kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, ambaye pia ni katibu mkuu wa jumuiya ya utoaji wa huduma za kijamii ya ZOP, Zanzibar Outreach Program, Dr. Nofal Kasim, ambaye ni mtaalamu bingwa wa magonjwa ya sikio kwa hapa Zanzibar, pia ni daktari mzalendo. Na leo hii tutakwenda kuzungumzia namna vidonda vya masikio na maradhi yale ya masikio jinsi yanavyoweza kuathiri na namna gani unaweza ukayatunza masikio ili yasiweze kupata athari mbalimbali. Miongoni mwa athari nyingi tu, masikio yanakuwa yanatoka usaha, pia vile vile kuna watu wanakuwa hawasikii vizuri. Kwa hiyo leo hii kupitia Tifu TV tutaweza kufahamu ni sababu zipi zinazopelekea mpaka mtu akafikia kupata masikio yake kutoka usaha na pia vile vile masikio kuuma. Studioni siko peke yangu, mimi ninaokuendeshea kipindi hichi ni Masud Hamadi. Nitaungana moja kwa moja na Dr. Nofal. Dr. Nofal, kabla yote kwanza nikaribishe katika studio zetu za Tifu TV, tukwambie karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Na basi kwa utambulisho huo mdogo ambao nimeweza kutambulisha kuhusiana na daktari wetu, moja kwa moja tuingie katika mada. Dr. Nofal, kama tulivyoweza kusema kwamba leo tunazungumzia namna ya kutunza sikio.
Asante sana. Kwanza tunaishukuru Tifu TV kwa kutupa nafasi hii, hasa leo, na kwa sababu wiki hii duniani ni wiki ambayo yenye kauli mbiu vipi tutalitunza sikio. Maradhi ya masikio duniani yalikuwa hayajapewa kipaumbele. Kwa hivyo kuanza miaka kama mitatu nyuma ndio WHO ikaanza kuitambua maradhi ya masikio. Baada ya hapo ndio ikaanzisha siku ya masikio, siku ya kulitunza sikio duniani ambao ni kila tarehe 3 Machi. Kwa hivyo kwanza tunawashukuru Tifu TV kwa kutukaribisha na kutupa nafasi hii. Kwa hivyo leo tutajaribu kulizungumza sikio ili watazamaji wapate taarifa vipi sikio tutaweza kulitunza. Kwa hivyo kikawaida sisi madaktari huwa tunaligawa sikio katika sehemu tatu kuu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya nje ambayo inaanzia kutoka kwenye sikio mpaka kwenye ngoma ya sikio. Hapa kwenye sikio langu hapa mpaka sehemu ya katikati ya sikio kama hapo inavyoonekana. Halafu sehemu ya katikati inaanzia kutoka kwenye ngoma ya sikio mpaka hapo mwisho ambapo panaonekana kuwa pana sehemu ya mshipa wa kusikilizia. Kwa hivyo sikio, halafu hiyo sehemu ya kusikilizia ndio inaitwa sehemu ya ndani. Kwa hivyo sikio limegawika sehemu tatu: sehemu ya nje, sehemu ya katikati na sehemu ya ndani. Sehemu ya nje kazi yake kuchukulia tu sauti kutoka nje mpaka ikafikisha kwenye ngoma. Kwenye ngoma ya sikio, wazazi wetu walipatia kuita ngoma kwa sababu kazi yake inaikuza sauti. Sauti kikawaida tunasema inakuzwa mara 14. Kwa hivyo yeyote anayenisikiliza sasa hivi kwenye TV au yeyote anayenisikiliza hapa ndani ya studio, ni kuwa hii ni sauti sikio lake limeshaikuza mara 14, sio sauti ile inayozungumza mimi. Halafu ikitoka hapo ndio inafika sehemu ya ndani ya sikio ambayo kazi yake sasa kuichukua ile sauti kuipeleka kwenye ubongo ili mtu afahamu maneno. Kwa hivyo inapotokezea matatizo ya sikio hasa huwa Mungu pia akaliumba hili sikio kama lina S shape kama hapo inavyoonekana kwenye picha. Kazi yake nini? Kazi yake ni kuizuilia ile ngoma ya sikio isitoboke. Kwa mfano, umetia ndo kijiti, mara nyingi inagonga kwenye ile kavu pale ambayo imepinda. Ndio maana ile sikio sisi tunaita S shape, kule ndani kabisa ndio kwenye ngoma, na ukiangalia muundo wake Mungu alivyoliumba ni kuwa nje liko pana, alafu linapungua linazidi kuwa jembamba. Yote hii ni kujaribu kutusaidia ili sikio tusiliharibu. Sasa kwa bahati mbaya yameingia, wazee wetu zamani waliita ile nta ya sikio, wameita uchafu wa sikio. Kwa hivyo hapo kidogo walikosea. Ile ngoma tumesema walipatia, lakini walivyoita hii uchafu wa sikio wamekosea.
Sisi madaktari siku hizi tunapenda kuita nta ya sikio. Na kwa sababu gani? Jambo la mwanzo, inazuia wadudu wasiingie ndani ya sikio. Hii nta ya sikio Mungu ameipa harufu kiasi ambacho mdudu akikaribia sikio anajaribu kulikimbia. Experience yetu inatuonyesha katika hospitali ya Mnazi Mmoja, labda kwa kipindi cha miaka 10 tuliokuwa tumeshafanya kazi pale, labda tumepata watu 10 mpaka 20 tu ambao wameingia wadudu masikioni. Wengi wetu hata kama tunao wadudu huwa hawaingii masikioni. Na mfano mzuri kwa hapa kwetu tunajua tunao mbu. Mbu mara nyingi utaona anakuja sikioni, lakini humsikii kuingia ndani ya sikio. Atalia mpaka utapeleka mkono, utamfukuza, na kwa sababu ile ncha yake inamzuilia. Sasa bahati mbaya vimeingia hivi vipamba hivi vya kusafishia sikio.
Vipi kwanza tuangalie hapo kwenye mbu, vipi kuhusu nzi?
Wote yani sisi wadudu ambao tunawakuta mara moja moja wamo ndani ya sikio mara nyingi ni mende, hatujui kwa nini. Lakini ni rare, pengine ile nta haimfukuzi mende, labda inafukuza zaidi hawa wadudu aina nyingine, kwa sababu ile harufu yake tu inamfanya yule mdudu asiingie ndani ya sikio, akimbie uzuri wenyewe. Kwa hivyo wale ambao wengi tunawakuta labda wamekuja katika hao 20 mpaka 30 tuliowaona, ni wengi wao wanakuta zaidi ni mende kuliko hawa wadudu mbu na wengine. Sasa bahati mbaya sasa hivi vimeingia vi cotton buds, hivi vipamba vya kusafishia masikio. Na kwa sababu wazee wetu waliita huu nta ya sikio kuwa ni uchafu wa sikio, kwa hivyo kila mtoto akikulia anajua kuwa sikio linatakiwa lisafishwe.
Lisafishwe.
Wakati sisi madaktari tunasema sikio halitakiwi kusafishwa.
Kusafishwa.
Sasa kwa wale ambao wanasafisha sikio, kuna athari tatu kuu ambazo zinaweza kutokea ndani ya sikio. Athari ya mwanzo, utaikuta ile nta ya sikio sasa, nyingine umeitoa, nyingine umeididimiza ndani. Kwa hivyo kila ukiididimiza ndani, sauti sasa itakuwa haifiki tena kwenye sikio. Kama hapo unaiona ile ndio nta ya sikio ambayo sio uchafu. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa anasafisha sikio lake, wakati anasafisha nyingine anatoka nayo, lakini nyingine anaisukuma ndani. Kila ikisukuma ndani inavimba ile mpaka mwisho. Sasa anakuja clinic anasema mimi sisikii, au wengine watakuja atasema mimi nasikia nyenje ananilia sikioni. Na sababu gani? Kwa sababu Mungu kajalia ukuwa husikii nje, akili inailazimisha mshipa wa sikio kusikia kwa nguvu zaidi, hausikii bado nje. Kwa hivyo unaanza kusikia damu zinazopita ndani ya sikio, ndio yule nyenje ambayo mtu anamsikia analia. Atakuja clinic, tukimsafisha tu ile, tukiitoa ile nta ya sikio, atajiona yuko salama. Jambo la pili ambalo linaweza lika affect likamletea madhara mgonjwa ni kuwa ukiitoa ile, Mungu manake hii nta ya sikio, science sasa hivi inasema kuwa ile ni dawa ya sikio. Kwa hivyo wamepishana tofauti kabisa na wazee wetu waliosema kuwa ni uchafu wa sikio. Sasa hivi science inajua hii ni dawa ya sikio. Na kwa nini ni dawa ya sikio? Kwa sababu ndani ya sikio lenyewe kuna wadudu wanaishi, kuna fungus na bakteria. Kwa hivyo ukitumia vipamba ukisafisha, unaanza kupata fungus kama hao wapo wanaonekana. Unaona sikio lenyewe liko jekundu, halafu ndani unaona wako fungus. Hawa fungus sasa wewe unaanza kusafisha, unaipunguza ile dawa. Ukiipunguza wadudu wanaota au fungus, inaanza mwasho. Ukianza mwasho unaona sasa nataka cotton bud nyingi, maana sikio langu linaniwasha. Kumbe kila ukitia ile unazidi kuipunguza ile dawa ya sikio. Kwa hivyo fungus wanazaliana, unakuja hospitali unasema sikio langu linaniwasha, linaanza kutoa maji maji, kwa sababu fungus sote tunajua anapenda maji. Kwa hivyo wao ili wapate mbolea kama hivyo inavyoonekana, wanaifanya ile sikio lenyewe liwe linatoa maji maji, halafu kusikia pia itapungua, kwa sababu sasa sauti haifiki tena kwenye ngoma, haifiki kwenye ngoma, itakuwa haikuzwi tena mara 14. Hilo ndio tatizo la pili. Tatizo la tatu kwa sehemu ya nje ya sikio kwenye athari za kusafisha ni kuitoboa ngoma ya sikio. Mtu amekitia kipamba chake kile, kwa bahati mbaya mwanawe kapita au ye mwenyewe kaeka mkono umeteleza, anaikuta ngoma ile tundu imetoboka, nini kijiti kimeingia kama kinavyoonekana hapo kwenye screen. Anakuja clinic pale, sikio linamuuma. Jambo la pili atakalonung'unika ni kuwa hasikii uzuri.
Na kwa nini hasikii uzuri? Kwa sababu sasa sauti haiwezi tena kukuzwa, ni sasa na ile ngoma sasa haipigiki kwa sababu inatoboka katikati. Kwa hivyo ile sauti badili ya kui vibrate ile ngoma ya sikio ikakuza sauti, sasa inakuwa haiwezi kuikuza tena. Kwa hivyo mtu anakuja pale anaweza akakwambia, jana nilichokora sikio nikatoka hii damu, siku ya pili yake nikaangalia nikajikuta nina damu inatoka sikioni. Ukiangalia sikio tayari limeshatoboka, tena mnaanza matibabu. Kwa hivyo kama inavyoonekana hapo ni kuwa jamani, tujitahidi hivi vipambo vya sikio, kwa maelezo hayo mafupi ni kuwa havina faida, havina faida kabisa kuwekwa majumbani, na kwa mtoto mdogo ndio mbaya zaidi, kwa sababu lile sikio linakuwa kama halijaumbika uzuri zaidi. Kwa hivyo ile ngoma iko nje karibu zaidi na sikio, nje zaidi. Sisi watu wazima sikio, ile ngoma ya sikio ina sentimita kama inches 3 kutoka nje. Lakini kwa mtoto, kwa sababu sikio sio, kichwa chake sio kikubwa sana, kwa hivyo zile distance kutoka nje mpaka ndani inakuwa ndogo. Kwa hivyo watu siku hizi yamebadilika mambo. Mambo yamebadilika vipi? Siku hizi tuna kwenye kliniki zetu tunaweza mpaka kurekodi zile yale matatizo tunayaona, kwa sababu dunia sasa hivi inasema uwe na ushahidi. Sio unachungulia tu peke yako unamwambia kuwa we bwana ngoma yako imetoboka na sehemu nyingine. Kwa hivyo hivi karibuni tu tulipata mgonjwa clinic amekuja hivyo hivyo kuwa alikuwa anatumia kipamba cha sikio. Kwa mfano hapo inaonekana, unaona ngoma ya sikio ile imetoboka, lakini sasa hivi tutaonyesha video kama tunavyosema kuwa ngoma ya sikio
Inatoboka,
inatoboka. Kwa hivyo mgonjwa alikuja clinic akasema, angalia hapo, unaona ile ya ndani kule ndio ile nyeupe ambayo ndio ngoma ya sikio, na pale katikati unaona pana kijitundu pale, na hii chini nyeusi, hii nyeusi ndio damu yake. Kwa hivyo alijichoma siku ya nyuma yake, siku ya pili yake akaja clinic. Kwa hivyo kidogo angalau unamuonyesha yeye mwenyewe anaridhika na anaikubali ile hali kuwa tatizo liko hapa.
anaridhika.
Sasa kwa ajili ya sikio la nje, njia nzuri ya first aid inayotakiwa mwananchi afanye, kwanza of course kuacha kutumia hivyo vipambo. Lakini ikitokezea umepata kutoka usaha sikioni au umepata hicho kijiti kimeingia mpaka huko ndani, jambo la mwanzo ni kujizuilia maji yasiingie sikioni. Hayo ndio matibabu makubwa, si kupewa dawa wala kupewa jambo jingine. Ukiweza kujizuilia maji, we mwenyewe tayari ushaanza kujitibu, alafu ndio sisi tutakuja kukuona.
Kwa hiyo daktari, kama hiyo video ambayo tayari tumekwisha kuiona hapo, ambayo inaonyesha madhara ya kutumia vijiti hivi vya kutolea nta ama wazee kama alivyoita jina lake, uchafu wa masikio. Kwa hiyo inapotokea hali kama ile inaweza kutibika na kurudi katika hali yake ya awali, ama ndio unakuwa ushajitia katika matatizo.
Unajua mambo haya pia yanaenda na bahati, kwa hivyo inategemea utaangukia kwenye bahati gani. Lakini kikawaida huwa ninasema 90% ikiwa atajizuilia maji yasiingie sikioni inapoa yenyewe. Huwa ni sawa sawa umejikata kwenye mwili wako, kwa hivyo ukiwa hupatii maji mara nyingi panapoa, si ndio? Ukipatia maji kile kidonda ulichojikata uko unatia maji, unatia udhu na nini, tunajua sote kwa kinachukua muda mrefu kupoa. Sasa kwa sikio kina muda wa miezi 3 kikawaida. Ukiwa utaendelea kutia maji ikapita miezi 3 tena, baada ya hapo chansi ya kupoa na kuwa ndogo. Na kikawaida sisi tunasema hata zile dawa zetu za masikio bado ni maji. Kwa hivyo kwa mfano mtu kaja kasema jana nimejitoboa na kile kipamba au na kitu kingine, matibabu yake ni kuzuia maji basi, hapewi hata dawa ya kutia sikioni, na wengi wao hupata nafuu. Lakini wengine huishia kama hii picha inavyoonyesha. Unaona hapo, unaona sehemu ya katikati ya sikio, tobo lile kubwa. Kwa hivyo watoto kama hawa atakuja pale hasikii skuli, ufahamu wake kwa mdogo. Ikiwa wazee hawakujua mapema, hata maneno atashindwa kusema, kwa sababu sisi kwanza tunasikia halafu ndio tunasema. Watoto wetu wanapokosea tunawarekebisha. Kwa hivyo lazima asikie, akosee, tumrekebishe ndio ayapate yale maneno safi. Sasa ikiwa ngoma yake imetoboka, ina maana atakuwa hawezi kusikia.
Kusema.
Ikiwa hawezi kusikia uzuri, maneno mengi atakuwa hawezi kuyatamka.
Kwa hivyo hii zaidi ni kwa sehemu ya nje na sehemu ya katikati.
Labda daktari, hapo hapo kabla kuendelea mbele, kuhusiana na hii kutoboka kwa ngoma ya sikio, labda kuna dalili zozote ambazo mgonjwa akizihisi anaweza kuwa ni ishara ama ni sababu za kuwa imetoboka ngoma ya sikio?
Haya, dalili ya mwanzo kama tulivyosema, kuijua ile kazi ya ngoma, kwa ya mwanzo inakuza sauti. Kwa hivyo itakapotoboka ngoma, jambo la mwanzo mtu atakuwa hasikii vizuri. Jambo la mwanzo. Mara nyingine, jambo la pili, kuwa unatumia vile vitu, aidha umetia kijiti kile au umetia funguo, utasikia maumivu kwenye sikio. Kwa hivyo ukisikia maumivu utajua kwa hapa nafikiri nishalitoboa ngoma yangu ya sikio. Sehemu nyingine ya katikati sasa ya sikio tukizungumza kidogo, tunasema kuwa watoto wote, 50% ya watoto wote tulionao watatoka usaha japo mara moja sikioni. Na bahati mbaya sasa hivi vitu vya masukari vimezidi. Hivi vitu vya masukari vyote vinasababisha watoto kupata mafua. Tukiona ile picha ya mwanzo hapo, ile sehemu ya katikati kuna pipe inayotoka kwenye sehemu ya katikati ya sikio inaenda mpaka kwenye pua. Hiyo hapo, hiyo iliyo chini hapo. Sasa mtoto akipata mafua, haya mafua yanapanda mpaka anafika katikati ya sehemu ya sikio. Yakifika pale anafanya jipu. Yakifanya jipu linatumbuka. Halina pa kutumbukia, linatumbukia kwenye ngoma, linaitoboa. Sasa mzazi akiwa kasahau au hakuambiwa kwa maji yasiingie sikioni, akimkogesha maji yanaingia, kwa hivyo ile ngoma inakataa kupoa. Kwa hivyo kwa upande wa watoto wetu katika kuitunza sikio, tuwapunguzie sana hizi pesa za jioni za kwenda kununua machama, machocolate, mapipi, majuisi ya chemicals haya ya madukani na masoda, kwa sababu haya ndio chanzo cha kupata mafua. Wakipata mafua yanaishia sikioni, yakiishia sikioni inatoboa ngoma ya sikio. Sasa kwa bahati mbaya akiwa yeye ni mdogo, maana yake nini? Maana yake atakuwa hawezi kusema. Au akiwa ameshakuwa mkubwa kidogo, maana yake nini? Itakuwa darasani hapasi vizuri, itakuwa chuoni hafahamu, pengine atakuwa anapigwa ikiwa mwalimu hakumfahamu vizuri. Ndani yake inazaa mambo mengi ambayo sisi kwa kuwapenda kwetu na kuwapa zile pesa za jioni wakanunue mapipi na machama, inakuwa kumbe sasa tunaanza kuwaingiza kwenye matatizo. Kwa hivyo nasaha zetu kwa wazee, watoto wetu tuwapunguzie kula ma chemicals. Wenzetu wazungu sasa hivi wanarudi tena kwenye original foods. Sisi alhamdulillah Zanzibar tuna hatujawahi, mimi naweza kuambia watu hakuna time tuliokuwa hatuna fruits, hatuna matunda. Kwa hivyo wazee wawafanyie juice natural watoto nyumbani. Wazee wale lazimishe watoto wale matunda, kwa sababu haya ndio yanamfanya asipate mafua. Akiwa kupata mafua, chance ya kupata infection kwenye sikio inakuwa ndogo. Kwa hivyo lile sikio sehemu ya katikati nayo inakuwa imetunzika. Sehemu ya tatu ni sehemu ya ndani kabisa. Sasa hii inahusu zaidi vijana.
Vijana.
Naam. Vijana siku hizi bana, tumekuwa na madisko tunatembea nayo. Madisko maana yake nini? Watu wote wana ma iPad, wana ma smartphones. Kwa hivyo anachukua anavaa earphones. Zamani tulikuwa tunasema watu wanaopata matatizo ni wale wanaoenda disco, kwa sababu akifika kule masauti yanakuwa makubwa, kwa hivyo anapata sikio linaathirika. Sikio letu halitakiwi lipate sauti kubwa. Sasa bahati mbaya madisco sasa hivi sote tunayo, sote tunatembea nayo, kwa sababu kila mtu ana simu ya smartphone na kila mtu akipigiwa simu anakitia kile kidude na sikioni kile pale, tayari uko kwenye disco.
Tunatembea nayo.
Kwa hivyo tayari unaanza kuliharibu. Na kubaya zaidi, wakati watu wamo kwenye madaladala, watu wanaosafiri wamo kwenye madege. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule nje tayari kuna sauti. Sasa wewe ili usikie ile sauti yako unaiweka kubwa mpaka uweze kusikia wewe, sauti ni kubwa sana, lakini kumbe ni kupita kiasi, kiasi ambacho inaiathiri sikio. Kwa hivyo tunawasihi vijana na watu wazima wenye ma smartphone kuwa sasa hizi earphone tuziangalie kweli kweli, na tujitahidi Watu wasizitumie earphone wala headphones. Na wale wanaofanya kazi viwandani ni sheria ya dunia kuwa lazima wapewe vitu vya kuvaa masikioni vya kuzuilia sauti isifike kwenye, zinaitwa ear muffle, za kuzuia sauti. Kwa mfano wale wanaogonga gonga au huko kiwandani kelele saa 24 zinapiga, au wale wanaofanya kazi viwanja vya ndege, utakuta wale wanaenda kuchukua mizigo kwa mfano hakuvaa zile ear muffle. Kwa hivyo wale tayari wanajiharibu masikio yao. Na bahati mbaya yeye anaweza akahisi mbona sijabadilika, sijaharibika, lakini hizi kuharibika kwa sauti inachukua muda mrefu, si muda mdogo. Kwa hivyo anaweza kafika miaka 50 mtu akaanza kusema sasa ndo hasikii, wakati mwenzio wa miaka 50 mwingine alikuwa hafanyi kazi ya airport anasikia kama kawaida. Kwa hivyo hiyo tujitahidi sana.
Kwa labda daktari, hapo hapo umesema inawezekana ikawa tatizo la magonjwa haya ya masikio yanatokana na zile sababu ambazo tunazitengeneza wenyewe kwa baadhi ya wakati. Labda inaonekana kwamba watu wazima wengi wakifika umri fulani wanakuwa hawasikii. Labda hii inatokana kwamba alijitengenezea mazingira, ama ikifika umri fulani kuna watu wanakuwa ndo matatizo ya masikio yanatokezea. Labda tungetusaidia kwa hili.
Kwa watu wazima mara nyingi tunasema ni kuwa ule mshipa nao pia huzeeka. Kama alivyokuwa kijana labda anaweza kwenda mbio sana, anavyokuwa mtu mzima hawezi tena, hawezi kupanda ngazi, hawezi kufanya hivi. Kwa hivyo wale tunawakubalia kuwa ukifika umri fulani mshipa utapungua nguvu, lakini pia utategemea na zile kazi ulizokuwa ukifanya mwanzo. Zikiwa kazi ulizokuwa ukifanya mwanzo zaidi ni za makelele, na maana wewe mshipa utaathirika haraka zaidi kuliko wale wengine ambao walikuwa hawata. Jambo jingine ambalo linabidi wananchi tuliangalie la kutusaidia masikio ni kuwa hizi chanjo zilizotengenezwa za watoto wetu tusizikimbie chanjo, kwa sababu kuna maradhi mengine ambayo mtoto akipata anawezekana akaharibika usikivu.
Chanjo.
Maradhi ambayo kwa kwetu hapa tunaona ya kawaida, kwa mfano mtu kupata mumps, yale kuvimba humu kwenye chini ya masikio, ni maradhi ya kawaida kikawaida, lakini chanjo zake zipo. Wakati watu wanaenda wakichanjwa, ina maana watakuwa hawapati, au hata wakipata hawatopata ile ya hali mbaya sana mpaka ikaathiri masikio. Kwa hivyo hizi chanjo wazee tusidharau, pia ni katika njia moja au nyingine ya kusaidia sikio letu liwe na afya inayostahili.
Daktari, umezungumza mambo mengi sana, lakini kuna hili swala la kutia hizi wewe umeita madisko ya kutembea, hizi headphone. Athari yake labda ipo katika kusikiliza ama hata kuweka masikioni inakuwa inaleta athari. Maana labda ungetusaidia kidogo hapa.
Athari yake iko zaidi kwenye kusikiliza. Ndio maana kwa mfano mtu kavaa tu haikeri, lakini umepigiwa simu ukasema hapa nataka kuvaa kwa earphone. Tena unaenda wengi wetu utamsikia mtu hapa pana makelele, ngoja nivae earphone. Kwa hivyo pale wewe ile earphone yako ina maana inashindana na yale makelele. Kwa hivyo utaweka sauti kubwa. Ukiweka sauti kubwa sikio unaliharibu. Kuna baadhi ya simu sasa hivi zipo ambazo zimewekwa, ukiongeza sauti ikifika sehemu ya red, kuna mwisho mwisho huko inaingia red. Maana yake nini? Nakwambia sasa hivi sikio lako unaliharibu. Kwa hivyo kuvaa pengine si tatizo kwa hujafungua kitu. Lakini kuvaa, wangapi tunakuta mtu anaendesha Vespa kavaa kidubwana kile, alafu akipigiwa simu anapokea. Maana yake nini? Maana yake kwanza anashindana na ile injini yake. Kwa hivyo ili aweze kusikia ataweka sauti kubwa. Kwa hivyo analiharibu lile sikio.
Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, kama ndiyo kwanza unafungua televisheni yako, kipindi hewani ni Tifu Doctor, na leo tunaangalia namna ya kulitunza sikio. Hivi sasa imekuwa watu wengi wanasumbuliwa na maradhi kadhaa yanayotokana na masikio, ikiwemo kutoka usaha, kutokusikia vizuri, masikio kuuma na kadhalika. Kwa hiyo leo hii tupo na mtaalamu hapa Dr. Nofal, yeye ni bingwa wa koo na masikio kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Pia vile vile ni katibu mkuu wa jumuiya ya ZOP, huduma ambayo inatoa huduma za kiafya katika jamii tofauti tofauti.
Naam daktari, tukiendelea na mada yetu, umezungumzia mambo mengi ambayo yanaathiri sikio ndani, nje na sehemu kama ulivyoweza kueleza hapo. Naam, Dr. Nofal, kama ulivyoweza kueleza matatizo mbalimbali hapo ambayo yanatokana na viashiria ama matumizi ya vitu mbalimbali vinavyopelekea sikio kuto kutunzika vizuri. Kuna huu mtindo ambao ukiachilia mbali kutumia hizi dawa ambazo za hospitali, kuna mtindo wa kutumia dawa kama vile mafuta ya zaituni, mafuta kadhaa wa kadhaa ambao watu hutumia wakatia katika masikio yao. Hili labda katika utunzaji wa masikio unalizungumziaje katika njia za kitaalamu?
Huu ndio katika hayo ya kidogo ya mitihani kidogo. Sisi hatupendelei sana watu watumie hizi mitishamba. Na katika jambo ambalo tunaiogopa zaidi ambayo watu wengi wanaitumia ambayo wewe hukuitaja hapa ni kitunguu thomu.
Kitunguu saumu ndio.
Sasa kitunguu thomu kikiingia sikioni, kile kitunguu chenyewe ni chakula, sote tunajua kwa tunakipika. Kwa hivyo ile kikawaida ni mbolea ya wadudu wa ndani ya sikio. Kwa hivyo wale wanatumia vitunguu thomu kutia, chance ya kupata infection kwenye sikio inakuwa kubwa zaidi kuliko tija. Mara nyingi wanaotia wanasema inawasaidia kwenye maumivu. Kwa hivyo hata kama mtu let's say unasema unatia, ujue kuwa tayari ushatia kitu ambacho sicho kwenye sikio. Kwa hivyo kama let's say ulikuwa unasema huwezi kulala, imebidi lazima utie, basi siku ya pili lazima uone na daktari, ili kama zile vinyama vinyama vile vyakula vya thomu vimebaki ndani, tulisafishe lile sikio, tukupe dawa zinazostahiki.
Na labda katika daktari, sehemu ambazo umeweza kuzizungumzia, sehemu ya ndani, ya nje na ile sehemu nyingine ya nta, labda ni sehemu gani ambayo ni hatari zaidi ambayo mwanadamu anatakiwa aiheshimu katika sikio lake?
Swala zuri sana. Kusema ukweli, tunaweza kusema zote muhimu, lakini muhimu sana ndio ile sehemu ya ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiwa una nta, tutakuita, tutaitoa nta. Ukiwa umefanya fungus kwenye sikio, tutakupa dawa, halafu tutakuita, tutakusafisha. Siku hizi hata kama umefanya tobo kwenye ngoma ya sikio, tunakuita, tunaitia kiraka, mambo yote yanarudi kama kawaida. Kwa hivyo sehemu ya nje na sehemu ya katikati, alhamdulillah, nafasi zipo za kukutibu. Ikifika sehemu ya ndani kule kidogo pana mtihani. Ikishaharibika ule mshipa wa kusikia, lazima tukuvalishe vilibwana vinaitwa hearing aid, au wanazopu wenyewe wanaviita macho miwani za masikio, kwa sababu kama mshipa wa macho unapoharibika unapewa miwani, na mshipa wa sikio unapoharibika tunakupa hiyo hearing aid ambayo sasa inakuza tu sasa. Kwa hivyo maana yake nini? Maana yake ni kuwa mbali na yote tuliyosema, lakini jamani, hearing earphones na headphones na kwenda kwenye sehemu zenye makelele sana, ukawa hujavaa vile vidubwana vya kukuzuilia masikio yako yasiathirike, hivi inabidi tuviangalie zaidi, kwa sababu ikifika time ule mshipa wa kusikia ushaharibika, hakuna matibabu. Mtu atakwambia hakuna dawa, ukimwambia hakuna dawa anakuwa disappointed. Kwa hivyo hii watu wanajamii inabidi tuiangalie sana hii sehemu ya ndani, na hii uzuri wenyewe hii ni sisi wenyewe tunajutia maradhi. Kwa mfano kama mtoto ndio hivyo hakupata chanjo akiwa mdogo, kwa mfano ndio hivyo earphone na headphone, kwenda kwenye madisco, kwenye marusha roho, kama unafanya sehemu za viwanda au airport, alafu mwenyewe ukawa huvai vile vitu vya kukuprotect. Bahati nzuri sisi kama ZOP tumeenda uwanja wa ndege, ripoti tuliyopewa ni kuwa vipo hivi vifaa, lakini wafanyakazi wenyewe hawavai. Kwa hivyo hii inasikitisha sana, kwa sababu sio kuwa havijawekwa vile vifaa kutokana na ripoti tulizopewa, ni kwa vifaa vipo, lakini wao wenyewe hawataki kuvaa.
Wafanyakazi wenyewe ndio hawatumii.
Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha Tifu Doctor, na kama tulivyokujulisha hapo awali, leo hii tupo na mtaalamu wa koo na maradhi ya masikio Dr. Naufal Kasim kutoka katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Pia vile vile ni katibu mkuu wa ile Zanzibar Outreach Program, hizi huduma za kuwafikia jamii katika masuala mazima, hasa katika masuala ya afya na mambo mengine. Basi mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, tumeweza kuzungumza mambo mengi tu kuhusiana na namna ya kuweza kulihifadhi sikio. Hivi sasa tunataka tuwaruhusu watazamaji wetu nao waweze angalau kuweza kushiriki na sisi katika kuchangia kwa namna moja ama nyingine, kuweza kupiga simu na kuuliza maswala ama kama wana maoni yoyote kuhusiana na haya ambayo tumeyazungumza katika mada yetu ya leo hii. Namba zetu ni zile zile za kila siku, 0777 37 37 67, 0777 37 37 67. Utatumia namba hiyo kuweza kutupigia simu moja kwa moja, na usitume message kwa sababu unapotuma message inakuwa ni ngumu kuweza kunini. Lakini kabla kuruhusu simu, tutapata mapumziko mafupi, na tukirejea simu yetu itakuwa hewani kuweza kukusikilizeni watazamaji wetu, nini ambacho mnataka kukizungumzia au nini mnataka kukiuliza katika mada hii yetu tuliyozungumza leo.
Tangazo. Tifu TV inakuarifu kuwa baada ya kuboresha huduma ya upatikanaji wa taarifa na matukio mbalimbali Unguja na Pemba, ina makusudio ya kuzidi kuboresha na kukuleteni habari za uhakika katika wakati mwafaka zinazohusu jamii, afya, siasa, dini, biashara, michezo na burudani. Katika uboreshaji huo, Tifu TV inawaalika wadau wote wa habari kufuatilia kwa karibu vipindi vya Tifu TV kupata habari za kweli na uhakika kutoka pande zote za mikoa ya Zanzibar kila siku. Tifu TV inakuhakikishia kukuwasilishia habari kwa uwezo mkubwa ili kujenga jamii kuwa na uwezo wa mwamko wa kufuatilia habari. Unguja na Pemba. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, tumerudi tena hewani kama tulivyokujulisha hapo awali mada yetu ya leo, lakini kabla ya kuendelea, acha tupokee simu hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unauliza kwamba mdudu kama ilitokezea bahati mbaya.
Samahani kwanza, tunaomba ujitambulishe, tunaomba ujitambulishe kwanza.
Jina naitwa Rajabu Isa Pandu, nipo Muyuni A.
Naam, Rajabu Isa kutoka Muyuni. Naam, swala lako tafadhali.
Naam.
Swala lako kwa daktari tafadhali.
Swali langu dokta alisema kwamba kuna nta ambayo mdudu hawezi kuingia kwa harufu kali. Kwa ile harufu ya ile nta hawezi kuingia, si aghalabu kuingia mdudu. Ila hutokezea bahati mbaya wakati mwingine akaingia tuseme kama nyuki au mdudu jimoto au wadudu wa mashamba mashamba.
Ndio.
Sasa hapo hatua huduma ya kwanza ufanye nini ya kwamba kesha kuingia huyo mdudu ndani ya sikio?
Okay.
Huduma ya kwanza fanya nini? Sawa, tumekuelewa. Kuna swala jingine ama ni hilo tu? Kuna swala jingine ama ni hilo tu?
Mpaka sasa naona ni hilo hilo tu.
Asante sana Bwana Rajabu Isa.
Inshallah.
Naam, tunaendelea kupokea maswala yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mtazamaji wetu yameweza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo?
Naam, salamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Ali Kasim,
Naam, Ali Kasim kutokea maeneo gani?
natoka maeneo ya Shauri Moyo.
Naam, Ali Kasim, karibu katika Tifu TV na karibu muulize Dr. Nofal swala lako.
Haya, asante. Nilikuwa namuuliza Dr. Nofal hivi, mimi mwenyewe nafsi sikio langu linakuwa lina tatizo sometimes linaziba pu.
Naam.
Unafahamu? Sasa huwa na sometimes nalisafisha kwa ile nduana linafanya kuzibuka.
Ndio.
Halafu sasa nikienda nikikoga vile linakuwa lazima linaziba mpaka binye shikio linazibuka, linaziba tena, binye shikio linazibuka.
Ndio.
Kama hivyo, tatizo gani?
Okay. Asante sana kwa swala lako Bwana Ali Kasim, utapata majawabu yako. Naam, tunaendelea kupokea simu. Tutapokea simu tano, alafu daktari tutampa aweze kujibu maswali. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Napiga simu niko Bububu, naitwa Mwanahija Juma Mohamed.
Naam, Mwanahija kutoka Bububu.
Namuuliza huyo dokta, sikio kama linakuwa linafanya fungus linasababishwa na kitu gani?
Sikio kama linafanya fungus inasababishwa na kitu gani?
Ehe.
Haya, asante daktari amekusikia na ataweza kujibu swala lako.
Asante.
Haya, asante na wewe. Naam, tunaendelea kupokea maswala yetu. Tutapokea maswala matano, baadaye tutampa nafasi daktari kuweza kuyajibu maswala hayo kwanza. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah. Naam, naitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Hussein, napiga simu kutoka Mbweni.
Naam, Hussein kutoka Mbweni, tafadhali swala lako kwa daktari.
Swali langu mimi, sometimes sikio la kwa ukilisafisha hivi la upande wa kushoto, yani unakutana kama na mkwaruzo fulani, hauumi, lakini kila ukikwaruza kama inaenda ndani.
Ndio. Ndio.
Je, hilo ni tatizo gani au kitu gani? Na ukitoa ukuti uchafu wowote? Swali langu ndo hili.
Basi sawa daktari.
Alafu la pili, ukiwa unatumia earphone kwa normal voice, yani kwa sauti ya kawaida tu ya chini, sio ile kubwa, je, kunakuwa kuna infection yoyote hapo?
Okay, sawa, daktari atakujibu swala lako.
Haya, sawa, maswali ndo haya.
Okay, asante sana na utapata majibu yako.
Haya, shukrani.
Naam, tutapokea simu ya mwisho alafu tutaweza kumruhusu daktari aweze kuyajibu masuala haya ili tuweze. Naam, daktari, kwa vile tayari maswala tumeyapata haya kutosha, tupokee simu ya mwisho ili tuweze kuendelea na kuyajibu haya kwanza. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mohamed Ali kutoka Bububu.
Naam, Mohamed Ali kutoka Bububu, tafadhali muulize daktari swala lako.
Daktari, swala langu namuuliza pale linapokuwa sikio linakuwasha, je, ulifanye nini?
Sikio linapowasha ufanye nini? Sawa, daktari amekusikia na ataweza kukujibu.
Haya, asante.
Naam.
Mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, tutazuia simu kwanza kidogo ili tutapokea hii ya mwisho, alafu tutaendelea kuzima simu ili tupate Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam,
Waalaikum salam.
naam, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa?
Naitwa Mariam.
Naam.
Napiga simu kutoka Msamaki.
Naam, Mariam, tafadhali tumuulize daktari swali lako. Naam, Mariam, swali lako kwa daktari.
Wale watu wenye wax mpaka nje ya sikio wanatakiwa wasafishe kwa kitu gani au hawatakiwi kusafisha?
Ah, wenye uchafu mpaka nje ya masikio ha? Ama wenye wax. Ah, okay. Sawa, asante, daktari atakujibu swali lako. Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, tutazima simu kwanza ili kuweza kumruhusu daktari aweze kujibu masuala haya, na baada ya hapo tena tutawasha tena simu kwa ajili ya kuweza kuendelea kama kutakuwa kuna masuala mengine. Kwa hiyo tunaomba wale wote ambao kwa sasa hivi watakuwa hawaipati line, basi wasiwe mbali na televisheni yao. Kipindi hichi kiko maalum kwa ajili ya kuwasaidia jamii, kwa sababu Tifu TV ipo kijamii zaidi na vipindi hivi ni muhimu. Kwa hiyo atakayekosa nafasi leo, basi ipo fursa nyingine ya kuweza kupata katika kipindi kijacho. Basi tumwachie daktari muda ili aweze kuyajibu masuala ambayo yameweza kuulizwa. Naam, Dr. Naufal, tumepata masuala takriban 7 hapa kutoka kwa watu maeneo tofauti tofauti. Tuanze na suala la Bwana Rajab Isa kutoka Muyuni. Anasema kuna nta hawezi, yani ile kuwepo kwa ile nta inasababisha ile harufu yake baadhi ya wadudu kuweza kuto kuingia katika sikio. Lakini je, imetokezea baadhi ya wadudu wameingia kwa bahati mbaya, nini kifanyike? Hilo swala la Bwana Rajab Isa.
Bwana Rajab, mie kwanza namshukuru sana kwa sababu japo kuwa tunasema nta itazuia wadudu wasiingie, lakini kama alivyosema yeye baadhi wataingia.
Ndio.
Naamini Mungu, hawa wadudu wakiingia sikioni unaweza ukaingia wazima, kwa sababu yule mdudu atakuwa bado anatembea tembea, ile ngoma anaigusa gusa, akigusa gusa sana, wapo ambao watu wanakuja na kizunguzungu, kwa sababu sikio mbali na kuwa linasikiliza, lakini pia linamfanya mtu usipate kizunguzungu, uwe huna balance.
Ndio.
Kwa hivyo hili swala lake swala zuri sana.
Ndio.
Sasa jambo la mwanzo la muhimu, kama mwenyewe alivyouliza, first aid ni nini?
Ni nini?
First aid ni kutia maji sikioni, hasa ikiwa ngoma yake haina tundu huyu mgonjwa. Ukitia maji sikioni, maana yake nini? Maji yatafika, yule mdudu atazama. Ni sawa sawa mtu kazama baharini, kwa sababu atakuwa ngoma ipo inazuilia maji haendi mpaka ndani, na yule mdudu yumo, na sasa hivi umemtilia maji chumba kizima, kwa hivyo atakufa. Akishakufa atakuwa hachezi tena mle ndani ya sikio. Akiwa hachezi ndani ya sikio, yule alioingia kitu kama hii picha unaona, ikiwa ile ngoma iko sawa, hii ni sawa sawa na tobo tu ndani ya mwili. Kwa hivyo maji ukimtia pale, umemzamisha ule mdudu, amekufa. Huna haja ya kutoka Muyuni ukaja mjini usiku huo huo. Umemaliza kazi, asubuhi yako unakuja kidogo kidogo Mnazi Mmoja au hospitali yenye masikio, pua na koma, daktari. Sisi tunachofanya nini? Tunatia hayo hayo maji tena, lakini sisi tunatia kwa nguvu zaidi na kwa sindano maalum inayoenda maji inapeleka kwenye ngoma ya sikio, ikitoka inatoka na ule mdudu. Kwa hivyo tusisahau first aid, unamlaza mgonjwa, ile sikio liloingia limekaa juu, unamtia maji mpaka yawe yanamwagika nje. Umemaliza kazi, mnalala nyumbani, mnasubiri asubuhi, mnakuja hospitali kidogo kidogo, sio emergency tena.
Na labda daktari ungetusaidia kidogo kufafanua hayo maji yatekwa namna gani, kwa sababu inawezekana mwingine akamchukua akaenda kumweka kwenye mfereji akamfungulia akamweka.
Tujitahidi, siwe swala zuri sana. Asante ndugu mtazamaji. Of course inatakiwa mtie kidogo kidogo yale maji eh. Kwa hivyo kama ulivyosema unaweza ukachukua kwenye kikombe tu Maji yako, na kama ukiona hiyo picha yako hataki hata maji mengi hayo, mils labda 20 tu. Kwa hivyo unamweka kidogo, unatia rrrr. Kuna baadhi ya wadudu wanatoka wenyewe kwa kukimbia yale maji, mtu anayezama na anatoroka, au sio? Kwa hivyo unakuta wale wadudu mara nyingine ametoka, hata akija hospitali sisi tukimwangalia hakuna tena kitu, tunampa assurance kwa kila kitu kiko sawa. Kwa hivyo nakushukuru sana Bwana Rajab, kwa sababu mara nyingine unapata wagonjwa saa 6 za usiku anakimbilia Mnazi Mmoja, unamwonea huruma, manake pengine ibidi wakodi gari wafanye nini, kumbe angeweza kumtia akamuua, akaja asubuhi tukamsaidia kumhakikishia kama bado yupo au hayupo.
Naam. Swala la pili, Bwana Ali Kasim kutoka Shauri Moyo, huyu anasema sikio lake huwa linakuwa linaziba, akilisafisha kwa kutumia vile vipamba na vitu kama vile, linakuwa linazibuka. Akikoga linaziba linazibuka mpaka, yani linaziba mpaka alipige pige, akilipiga linazibuka. Anasema anaweza kusaidiwa vipi mtu?
Sasa hii ndo kama tuliosema, jambo la mwanzo jamani, na nakunasihini sana wale wote wanaosikiza kipindi hichi, kama sote tunazo cotton bud nyumbani, vipamba vya kusafishia, kikimalizika kipindi hichi tukazitupe. Hilo ndo jambo la kwanza. Sisi wa madaktari wa masikio hatutaki vile vipamba viwekwe majumbani, na hilo tunakuombeni nyote. Hilo la kwanza. La pili, sasa yeye akisafisha huwa anaona nyingine inatoka. Kweli nyingine inatoka, lakini nyingine anaisukuma ndani. Kwa hivyo akienda akikoga, ile nta inajaa maji. Ikijaa maji inavimba. Ndio maana anakuwa sasa sauti haifiki kwenye ngoma na kuhasikii. Akipiga piga yale maji ambayo yalikuwa amekaa kwenye nta yatatoka. Na ndio maana hili tatizo litaendelea mpaka aje hospitali tumsafishe. Kwa sababu sasa hivi imeingia ndani sana mpaka haiwezi kutoka wenyewe ile nta. Kwa hivyo hili inabidi sote tuweke kampeni ya kuwa sasa cotton buds hatuzitaki majumbani, na tulionazo majumbani tunakuombeni na tunakunasihini mkazitupe.
Naam, swala la Bi Mwajuma kutoka Bi Mwahija kutoka Bububu anataka kujua tu sababu zinazopelekea fangasi ya sikio.
Fangasi ya sikio kama tulivyosema mwanzo, na hata hiyo picha tumesema, au sisi Wazanzibari tunajua wakati wa masika kuta zote zinafanya fungus. Kwa hivyo sote unaona hiyo hapo kuta yote imejaa maji, kwa hivyo fungus anapenda maji. Ndio maana zaidi tunawakuta watoto wanaogelea baharini ndio wanakuja sana na fungus. Kwa sababu gani? Akiogelea sana baharini ni sawa sawa na mtu anayejisafisha, na kwa ile nta yote ameitoa. Sasa kwetu sisi Waislamu tunawakuta sana pia mama zetu, dada zetu wanapata kwa sababu ya lile josho la fardhi. Kwa hivyo mtu anayejikuta anakoga lile josho la fardhi akajikuta anapata fungus mara kwa mara, ina maana anatia maji kupita kiasi mpaka kaingia wasiwasi, labda haijasafika nywele, haijafanya hivi. Kwa hivyo pia wakati wa kukoga lile josho la fardhi pia watu tupunguze maji, inakuwa yeye na yule anaenda kuogelea hakupishana sana, ndio maana anajikuta maji yamo mengi sikioni, anafanya fungus.
Naam, kuna swala jingine la ndugu Hussein huyu kutoka Mbweni. Kwanza huyu ameuliza masuala mawili. Kwanza tutajibu swala lake la anauliza kusikiliza hizi headphone kwa sauti ya kawaida, hii vipi, haina madhara?
Hii jamani, sisi kiurahisi tunasema Mungu alivyotuumba hakutuumbia headphone. Kwa hivyo hakuna kitu sauti ndogo. Sasa yeye anataka mtu muwe mbalimbali, mzungumze, mfahamiane. Kwa hivyo kwa kiudaktari tutasema chochote kilichoko karibu sana na sikio kina madhara.
Naam, na swala lake jingine ameuliza kwamba sikio lake anapolisafisha nakutana na kama mkwaruzo fulani hivi, lakini hauumi. Sasa hii anataka kufahamu sijui kutokana na nini.
Hapa kwenye picha ya pili yake hapa, baada ya picha hii tulisema kuwa Mungu ameliumba sikio limepinda. Umeona hiyo kama S shape tunasema. Kwa hivyo huyu yeye Mungu kamjalia na bahati, kwa ina maana hii kavu yake, hii upindo wake ni mkubwa sana. Kwa hivyo ndio maana akiitia kile kijiti anagusa ile sehemu ambayo imepinda tu. Lakini na yeye ndo katika hali na wanasihi, baada ya kipindi hichi zile vipamba akavitupe na aache kusafisha sikio inshallah.
Bwana Mohamed Ali kutoka Bububu huyu yeye anauliza kuhusu masuala ya kuwashwa na sikio.
Sasa kama alivyosema Bwana Mohamed Ali, kweli kwa kuwa ushazoea kusafisha sikio, sikio litakuwasha, ufanye nini? Swala zuri sana kabisa.
Swala la mwanzo, jawabu la mwanzo ni kuwa kwanza vipamba viwe havipo nyumbani. Hilo ndio la mwanzo. Kwa sababu gani? Ni sawa sana mtu unayemwambia acha kuvuta sigara, alafu kawa unamwekea sigara sitting room. Sifikiri kama ataacha. Kwa hivyo jambo la mwanzo, vipamba vitupe majumbani. Hilo la kwanza. Halafu la pili, kwa kipindi hichi ambayo itamchukua mpaka wiki 4, awe anajisafisha sikio kwa nje. Likiwasha peleka kwa nje, kwa mbele, kwa nyuma kidogo kidogo kidogo. Basi baada ya muda itakuwa sikio lishazoea kuwa halikunwi, muwasho utaondoka inshallah. Kwa sababu ile nta itaanza kuzalishwa upya, itakaa uzuri kwenye ukuta wa sikio, itakuwa tena fungus hawaoti tena.
Kwa hiyo inatokana na fungus ya kuwasha.
Yes. Kuitoa dawa ile nta, alafu fungus wakazaliana, ikaanza tena kuleta mwasho.
Kuna swala nyingine limeulizwa na Bi Mariam kutoka Kiembe Samaki, anauliza wale wenye waksi wa nje.
Sasa Bi Mariam pia swala lake zuri. Sisi kama Waislamu tunasema Mungu katuumba perfect. Yani hatuhitaji msaada wowote. Na ndio maana wale watoto wetu wachanga hasa unawakuta kweli nta zinatoka mpaka nje. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunasema sikio ndio sehemu pekee ya kwenye mwili ambayo ngozi yake inatembea. Yaani ngozi ya sikio inatoka ndani inakuja nje. Kwa hivyo ikitoka ndani ikija nje ndio inaibeba ile nta. Na kwa watoto pale mwanzo tulisema kuwa distance yake ni ndogo. Kwa hivyo kweli watoto wataikuta nta imekaa nje. Na ikiwa imekaa nje, kwa sababu jamii yetu bado haijakubali kuwa ile ni nta na bado haijakubali kuwa ile si uchafu, watakwambia mbona mtoto wako mchafu. Sasa lakini kama ushasikia leo unajua kuwa usitumie tena vipamba. Kwa hivyo cha kufanya, chukua pamba kwenye mkono wako, kidole chako, hii iliyoko nje tu ndio isafisha. Usitumie kipamba, tunakuomba sana.
Na daktari, nafikiri katika masuala ambayo ya simu yote umeweza kuyatolea ufafanuzi vizuri. Labda tu tungetaka kusikiliza kutokana na kwako wewe ni bingwa ama ni mtaalamu mzalendo wa masuala haya ya masikio na koo, na umesisitiza sana katika majibu yako yote, umesisitiza kuhusiana na masuala mazima ya kujiepusha na matumizi ya vile pamba za kuchokorea masikio. Labda kiupande wenu kama Wizara ya Afya mmejipangaje labda katika kuhakikisha hivi vitu maana ndio vinaingia hapa? Kwa labda nyinyi mmejipanga vipi katika kuandika labda ripoti mbalimbali kwamba hivi vitu havifai kuingia kwa sababu vinapelekea athari kubwa, na katika athari kubwa aliyosema ni kupelekea hata kufikia katika mtu uzeeni kwa hasikii. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo Wizara ya Afya kwa hili mmejipangaje?
Sasa kuna mambo mawili sisi kwa mtazamo wetu. Jambo la mwanzo ni kuwa jamii ibadilike. Maana yake nini? Maana yake hata vikija hivi vipamba vyote, ikiwa sote hatununui, mfanya biashara ataendelea kuleta au ataacha kuleta? Jawabu mara nyingi ni kwa mfanya biashara anataka apate faida. Vikiwa vinunuliwi, atajua kwa hivi vitu bwana havina faida, vitakatika. Hilo la mwanzo. Na sisi tumejaribu sana, ndo kama vipindi kama hivi vya radio, vya TV, maposta sasa hivi tunaweka, tukifanya kambi kama ZOP tunapeleka zile brochures. Kubwa tunaloona kwa sasa hivi ni jamii kufahamu. Tukishafahamu jamii, aidha serikali itasema kweli inabidi vipige marufuku, au pengine sheria za kidunia haziwezi kumzuia mtu. Tunajua sote madaktari wote wanapiga kelele kuhusu sigara, lakini nafikiri hakuna nchi hata moja iliyopiga marufuku mpaka sasa hivi. Kwa hivyo hizi sheria pengine kwa kiserikali ziko zinafuatwa pia na zile za international za dunia nzima inasema vipi na huwezi kumzuia mtu biashara na nini. Kwa hivyo sisi zaidi kama ZOP especially tumejikinga zaidi kwenye kuwafahamisha wanajamii. Ndio maana kuna posters hata kwenda hospitali ya Mnazi Mmoja utazikuta zipo pale zimewekwa zinazozungumza usisafishe sikio. Na zile picha nyingi zimo ambazo zimeonekana hapa. Kwa hivyo wanajamii wasome kwanza, tuwe na desturi jamani, hasa ukienda hospitali tunakuombeni sana, zikiwa zimewekwa posta, wakati unamsubiri daktari zisome zile posters, kwa sababu ina maana zina maana kubwa, ndio maana zikabandikwa pale, na ndio maana uongozi ukaruhusu zile posters ziwekwe.
Na Dr. Nofal, muda nao unatutupa mkono kwa kweli, lakini tukimalizia malizia kipindi chetu kwa leo, kuna swala moja wanasema katika madhara ambayo yanapelekea masikio kwa watoto wadogo, Hususan watoto wachanga, kwamba wazazi kutokuwanyonyesha vizuri watoto wao. Hili kiupande wa daktari labda liko vipi?
Asante sana tena sana sana, kwa sababu hii ndio point ambayo bahati mbaya nilisahau. Jamani, tunajua sote kuwa madaktari wa watoto wanatushikilia watoto wetu tuwanyonyeshe bila kuwapa chochote zaidi ya maziwa ya mama kwa miezi 6. Kwa hivyo hii inamjenga ule mtoto asipate infection. Ikiwa hapati infection, ina maana masikio yake yatakuwa mazima. Na kwa uzuri wenyewe science sasa hivi inasema si masikio tu, mwili mzima wote unategemea maziwa ya mama kwa miezi 6 ya mwanzo, kwa sababu yana kila kitu. Haya mengine yote tunawapa S26 sijui S ngapi, hizi zote ni artificial. Na duniani watu wanabadilika. Huko Ulaya walioanzisha haya makopo, sasa hivi hata wale wanaofanya kazi, kina mama wanaofanya kazi huko Ulaya, kama ataenda kazini, maana wenzetu wanapewa likizo ya mwaka mzima, sisi hapa angalau miezi 3 tu. Weshatayarisha pump ambayo mzazi ana pump maziwa yake usiku, anatoa kiasi inachostahili mtoto wake kunyonya siku nzima wakati yuko kazini. Kwa hivyo hata wale mama zetu, wake zetu walioko hapa Zanzibar kwa sasa hivi hakuna sababu ya kusema mimi mfanyakazi ndio maana siwezi kunyonyesha. Tujitahidi jamani, na kwa sababu uzima hasa wa binadamu unaanza pale uko mchanga. Ukikulia mzima, tamaa kubwa utaendelea kuwa mzima. Ukianza tena kila siku unaumwa, una manimonia, ukipata manimonia wakati uko mdogo watakuchoma mashindano. Yapo shindano nyingine ambazo pia zinaathiri mshipa wa kusikia. Kwa hivyo ujitahidi ule mtoto asipate yale maradhi, na njia best, mambo mawili kwa mtoto mchanga: kunyonyeshwa miezi 6 na kufuata chanjo ambazo serikali imeziweka. Watu wasizidharau hizi. Utapata mtoto mzima, kila kitu chake inshallah kitakuwa kizima.
Naam, Dr. Nofal, kwa kweli muda hauturuhusu tena tuendelee, kwa sababu tunataka tupishe programu nyingine ziweze kuchukua nafasi yake. Labda nikupe nusu dakika ili kuweza kumalizia ama kuhitimisha hii mada yako ya leo, namna ya kuhifadhi masikio. Nikupe dakika moja ili kuweza kuhitimisha.
Asante sana. Mie naomba cha kuondokea leo baada ya mazungumzo yote haya ya saa moja, mambo matatu. Jambo la mwanzo, cotton buds jamani zisiwepo majumbani. Jambo la pili, earphone na headphone jamani tusizivae. Na jambo la tatu, ukiwa unafanya kazi sehemu za kelele, vaa vitu vya kuzuilia sikio isipate kelele kubwa. Ndugu zetu walioko uwanja wa ndege jamani, ndugu zetu waliopo kwa Magorolana pale Mlandege, ndugu zetu walioko kwa Bakhresa viwandani huko, ukishajiona umo kwenye engine, ndugu zetu walioko kwenye mameli, ukishajiona umo kwenye engine, muulize sheria za dunia zinakutaka uwe umepewa kidubwana cha kuzuilia kelele. Bila hivyo utakuja kupata uziwi katika umri mdogo sana. Mimi naomba niwashukuru sana TIF, mmekuwa mkitushirikiana na sisi sana kwenye kutoa hizi taarifa, si kwenye vipindi kama hivi tu, hata kwenye shughuli zetu za mashamba. Na kwa sababu naamini lengo letu ni moja, sisi kwa huduma ya kijamii kama ZOP, na nyinyi pia ni huduma za kijamii. Nashukuru sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, basi muda wote huo ulikuwa nasi katika kipindi cha Tifu Dokta, ambapo leo hii tulikuwa tumebahatika kutembelewa na daktari bingwa wa masikio na koo kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, Dr. Nofal Kasim, ambaye pia ni katibu mkuu wa jumuiya ya ZOP, Zanzibar Outreach Program. Na leo hii tulikuwa tunazungumzia mada jinsi namna ya kuweza kudhibiti ama kulihifadhi sikio kutokana na kuona kuwa wananchi wengi ama binadamu wengi wanasumbuliwa na matatizo ya sikio. Kuna wale ambao hawasikii vizuri, masikio kuuma na pia vile vile masikio kuwasha, na kuna wengine pia ndo kama hivyo ameweza kuelezea kama mlivyoweza kusikia katika simu ambazo zimeweza kupigwa na kuulizwa maswala tofauti tofauti.
Basi tu kabla ya kumaliza kipindi chetu hichi, tunaomba tutoa shauri wale ambao watajihisi kwa namna moja ama nyingine wanasumbuliwa na dalili zozote za masikio, basi wasichukue hatua mikononi mwao na wajaribu kufika hospitali kwa ajili ya kupata ushauri wa kitabibu, isipokuwa tu kwa yale matatizo madogo madogo kama tuliweza kuyasikia hapa. Kama utaingia mdudu, basi unaweza ukachukua ile huduma kwanza kwa kuweka maji katika sikio lako na baadaye ukaendelea katika hospitali kuu kwa kuonana na madaktari ambao wanaweza kukusaidia tatizo hilo. Muda wote huo ulikuwa na mimi ninaokuongezea kipindi hichi hapa studioni, Masud Hamadi, na mgeni wangu hapa alikuwa Dr. Nofal Kasim. Lakini kwa niaba ya uongozi mzima wa Tifu TV tunakushukuru sana kwa kuweza kushiriki nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Kumalizika kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi chingine, na kwa wale wote ambao wameweza kukosa nafasi ya kuuliza masuala yao leo, basi waweke masuala yao, pengine wiki inayokuja huenda tukaendelea na Dr. Nofal ama tukaendelea na daktari mwingine. Kama tuendelea na Dr. Nofal, basi watapata nafasi ya kuweza kuuliza yale ambao walikuwa wamekusudia kumuuliza, na kama tutakuja na daktari mwingine, basi tutaangalia ni maradhi gani ambayo tutaweza kuangalia katika wiki inayokuja ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Lengo ni moja tu, kama alivyosema Dr. Nofal, ni kufikisha huduma hii ama elimu hizi kwa jamii kuweza kufahamu mambo tofauti. Hatuna la ziada, tunasema asanteni sana na kwaherini.
Asante sana.